Naitwa Evans Bukuku.
Frankkashonde. Na hii ndiyo Dunduliza.
Mimi naitwa Barbara Hassan.
Kwa Dunduliza bwana ni kipengele fulani meza ambayo kusaidia kwa kupa dondoo zinazotekelezeka za kifedha, uchumi, yani issue uchumi inahusika sana hapa. Sasa nani msnota hapo?
Eh? Asiyekuwa amenizimia mic tena.
Hamna.
Jamani, kitu ambacho nimeona kuna fursa. Unajua wenzetu na wameanza miaka mingi sana iliyopita, walianza kufundisha watu wao jinsi ya kutofautisha aina za taka. Rangi fulani, taka fulani. Kuna taka zile za kuoza zile. Zile organic waste. Si ndio? Kuna taka za karatasi. Kuna taka za plastiki, taka za chuma. Umepata? Yaani wao walianza kwa kuweka rangi mahususi kwa ajili ya maeneo hayo. Right now that's where we're heading as Tanzanians. So far sisi hapa taka ni taka. Taka is just taka, man. Taka taka. Tik taka. Lakini kumbe hapo there's money to be made. As long as wewe una invest kwenye hizo dustbin zako hizo and then program ya kuelimisha maeneo kama mashuleni. Kwa sababu wanafunzi watapeleka hizo taarifa mashuleni. Huku najaribu kulobi na serikali pia kwamba jamani, let's kutofautisha. Kwa sababu gani? Ukishapeleka taka zote dampo, afu kule ndio utegemea watu wataanza kutofautisha, umefeli.
Kuzisort.
Yes, lakini ikianza kwamba hizi hapa tupeleke za karatasi, hizi hapa
Hapa za electronics, hapa za nani, za karatasi, hapa za chakula, hivyo.
Sasa zile kampuni ndogo ndogo au viwanda vidogo vidogo vya kuchakata aina tofauti za taka. Kama hii inadili na only paper waste. Magazeti, sijui na nini, plate, paper plate hizi hapa ni kampuni fulani. Hizi ambazo ni chupa, sawa? Glass. Sawa? Yani ndio kuna kampuni ambayo inadili nayo peke yake. Mlipata? Hizi ambazo ni za kuoza, wale watu wa mbolea mbolea wale ambao wanaenda kuizi, unajua?
Sawa.
Kwa hiyo kuna makampuni tofauti tofauti watakaoweza kuwa wateja wako kwa ajili ya kukusanya hizi, kwa sababu wao wanatumia muda mrefu sana na rasilimali kubwa sana katika Kuzitenganisha.
Kusort.
Alafu zingine hawazihitaji wao.
Kweli.
Sasa ni process ndefu, lakini ungepata mtu ambaye amewekeza kwenye kwa add value kwenye mfumo huo kwamba listen, mimi hapa naanza kampeni yangu kabisa, naanza na mashuleni kwamba I provide these bins for free. Watoto wanakuwa wepesi sana kuelewa kitu kipya.
Kweli.